Ikiwa bado skendo ambayo inamhusisha msanii rapper kutokea nchini Marekani P Diddy ikiendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuwa ni moja kati ya stori kubwa ulimwenguni ambayo bado inaendelea kuzungumziwa hadi hivi sasa, ni kwamba skendo hiyo imeweza kuibua watu mbalimbali ambao ni mashuhuri ulimwenguni, wakiwemo wasanii wa muziki, ma-actors, wanamichezo pamoja na viongozi wakubwa wa mataifa mbalimbali. Na bila shaka unafahamu kile ambacho kinamkabili P Diddy hivi sasa, akikabiliwa na mashtaka mbalimbali likiwemo shtaka la udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake, lakini pia akituhumiwa kuingilia wanaume zake kinyume na maumbile, kwa maana P Diddy ni moja kati ya muumini mkubwa ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Na sasa hivi kuna rumors ambazo zikiwa zinachukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwatuhumu baadhi ya mastaa mbalimbali wa kimuziki ambao waliwahi kufika kwenye nyumba ya P Diddy na wakituhumiwa kwamba wameingiliwa na P Diddy ili waweze kupata msaada kutoka kwa P Diddy. Na moja kati ya msanii ambaye kutoka barani Afrika ambaye kwa sasa amekaliwa kooni ni Burna Boy kutokea kule nchini Nigeria, ambaye wengi wakiendelea kumwonyeshea kidole na kusema kwamba ile tuzo ya Grammy ambayo ameipata miaka kadhaa iliyopita ulikuwa ni msaada wa P Diddy, na yote ni baada ya Burna Boy kukubali kuingiliwa na P Diddy. Lakini hizo ni rumors kama ambavyo nimekuambia, lakini bado zikiendelea kuchukua nafasi hadi hivi sasa. Lakini pia msanii mwingine wa muziki ambaye anatokea Afrika na aliwahi kufika kwenye nyumba ya P Diddy na wengi wanaendelea kumwonyeshea kidole hivi sasa na wakimtilia mashaka ni Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania. Na kwa sasa hivi kuna video clip ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz akikataa kuzungumzia kile ambacho alikikuta ndani ya jumba la P Diddy, na Diamond akisema kwamba mambo ambayo aliyakuta kwenye jumba la P Diddy hayafai kuwekwa hadharani kabisa. Sasa wakati ambapo baadhi ya mashabiki wakiwa na mashaka na Diamond Platnumz kufanyiwa kitu kibaya wakati alipofika kwenye nyumba ya P Diddy, ni kwamba jambo hili limeweza kumuibua rapa kutoka hapa nyumbani Tanzania wa kuitwa NIKKI MBISHI Unju, naye pia ametia neno lake kuhusiana na baadhi pia mashabiki wengi kumtilia mashaka Diamond Platnumz. Inawezekana kuna kitu ambacho Diamond alifanyiwa ndani ya jumba la P Diddy hajafurahishwa nacho, au hakikumletea picha mzuri, au hajaridhika nacho, na ndio maana Diamond Platnumz ameshindwa kuelezea kwa kile ambacho alikikuta katika jumba la P Diddy. Na kutokana na hili ambalo linaendelea hadi hivi sasa, NIKKI MBISHI ameamua kutia neno lake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na NIKKI MBISHI alianza kwa kuandika, wengi walioenda nyumbani kwa Diddy hawakurudi kama walivyoenda. Kuna vijitabia wameondoka navyo na hawawezi kuvisema kwa sasa, ila watavisema baada ya muda ili kulinda majina yao yasichafuliwe, hususan msimu huu wa No Diddy. Alafu mwisho akamaliza kwa kuandika, wachunguze utabaini. Huo ni ujumbe ambao NIKKI MBISHI amekuja kuandika kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kuchukua nafasi na mashabiki wakiendelea kumshtumu Diamond Platnumz kwamba huenda pia kuna vitu ambavyo sio vizuri alifanyiwa na P Diddy wakati ambapo Diamond Platnumz alipopata mwaliko kwenda kwa P Diddy. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Ningependa kupitia maoni yako kupitia section comment, lakini pia endelea kusalia nasi kwa muda wote kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila wakati.